Ikiwa ni Machi 9, MNEC Ramadhani Mlao amefika katika kata ya Mlanzi katika wilaya ya Kibiti mkoani Pwani kwa ajili ya kumwombea kura mgombea Athmani Ali Mketo kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. MNEC aliomba wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wa Mlanzi CCM kumchagua Mketo akatekeleze vyema ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kata hiyo, na hivi ndivyo ilivyokuwa wakati wa mkutano huo.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nani kama CCM? Hakuna! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kibiti, ndugu yangu na rafiki yangu Juma Kasim Ndaruke, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti mwenyeji wa wilaya ya Mkuranga, mzee wangu ndugu Juma Magaila, mbunge wa jimbo la Kibiti kaka yangu Twaha Mpembenwe, viongozi mbalimbali mliokuja kujumuika pamoja na wananchi hii wa kata ya Mlanzi, habarini za jioni. Niko hapa Mlanzi leo jioni hii kwa maelekezo niliyopewa na Chama cha Mapinduzi. Nafasi nilionayo iliyonipa heshima ya kusimama hapa niliposimama wakati huu ni kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kimenituma kwenu kuja kuwaomba mkiamini, mkichague, na mtakapokichagua Chama cha Mapinduzi basi mtakuwa mmemchagua mtoto wenu ndugu Mketo. Vikao vya uchujaji vimekaa, vimepitia, vimejiridhisha kwamba ndugu Mketo anatosha na anafaa kumleta kwenu wananchi wa Mlanzi. Mumwamini yeye na mkiamini Chama cha Mapinduzi kwa kumchagua ndugu Mketo kuwa diwani yenu wa kata ya Mlanzi. Ndugu Mketo anayo familia ya uhakika, anayo familia iliyojizatiti, anayo familia inayotambulika, anaye mama anayeweza kujivunia, mama ambaye ameaminiwa na kuliongoza taifa hili. Lakini ndugu Mketo anaye kaka mbunge wa jimbo hili ndugu Twaha Mpembenwe, kwa kushirikiana naye katika kuhakikisha wanaleta maendeleo katika kata hii ya Mlanzi. Mimi ninaamini mapungufu ya hapa unayafahamu, matatizo ya hapa unayafahamu, na sura hizi zinazokutazama unazifahamu kwamba ni ndugu zako, ni watu wanaokutambua na ni watu unaowatambua. Watu hawa ninayo imani kwamba watakwenda kujenga imani na Chama cha Mapinduzi, lakini watakuamini wewe kwa kukuchagua kwa diwani wa kata hii. Mheshimiwa mbunge, njoo. Mheshimiwa mbunge, kwa ninavyouona mkutano huu na ninavyoona sura za wananchi hawa, watakwenda kukiamini Chama cha Mapinduzi. Watakiamini Chama cha Mapinduzi kwa kumchagua ndugu Mketo kuwa diwani wa kata hii. Wewe kwenye jimbo hili ni kaka. Huyu bwana anayo nafasi ya kujifunza kwako, na wewe unayafahamu mengi kwa sababu wewe ni mtangulizi wake. Nakuomba sana Mheshimiwa mbunge, atakapoaminiwa nenda kamsaidie kutatua changamoto na kero za wananchi wa kata hii.